Ambayo iko na kiburi na ni serikali ambayo inafikiria uongozi kupatikana kupitia kifua. Na nimkumbushe Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba umekuwa ukituambia mambo ya Singapore, na Singapore ni kama hauna habari kuhusu mambo ya Singapore. Singapore ni nchi ambayo ilikataa ufisadi, utumiaji mbaya wa rasilimali za nchi, na pia ni nchi ambayo ilikataa hongo na kuhonga wananchi. Na wewe unajitwika majukumu ambayo hautawezana nayo na huwezani nayo, kisa ya kwamba wewe ni mtu ambaye umefeli nchi kwa kufikiria kuchukua uongozi, kuongoza watu ni kuwahonga na kuwapatia fedha kiasi ya kwamba ni watu ambao hawajielewi kile unawafanya. Let me remind you, Mr. President William Ruto, that these things you are telling about Singapore is a drama, and in fact it's null and void, and as forever naweza kuambia ni kitu naweza kuambia ni hot air. For Kenya to take the route of Singapore, it will take us 250 years. As much as you are still in tribal cocoons, and as much as we are using money and intimidation so that we can win election in the name of democracy, we cannot reach Singapore. And let me remind you that kuna msemo unasemanga, hypocrisy is the hand that wears the cloak of betrayal. That goes to somebody by the name Faith Odhiambo. Odhiambo, you cannot purport to be the citizens protector ama yule ambaye anapigania haki za wananchi, because wewe umejifanya mtu ambaye anategemea unatetea wananchi, lakini wewe ni kibaraka ya serikali. Unatumika pale kwingine, mchana unasema ni wananchi, usiku unasema ni serikali. Wewe ni mtu ambaye anakufananisha ndumakuwili, ambaye hauna msimamo na hauna mwelekeo. Na sasa hivi nataka kutuma ujumbe kwa wale watu ambao ni LSK, waende na haraka na upesi sana kuondoa katika mambo ya Law Society of Kenya, na wewe ukwenda kabisa, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni mtu haramu kabisa katika nini yetu ya Kenya. Nataka nimalizie kusema hivi, serikali ya William Ruto, na sitachoka kuwaambia ukweli, kwa sababu hata mkifikia mtaua watu wenye mmekuwa mkizoea kukamata na masubaru, hata nyinyi mtakufa, kwa sababu hata Moi alikufa, Rais Jomo Kenyatta alifariki akaenda, sasa hivi si alioza. Na wewe tumekuona rais umesema ya kwamba ati watu ni wajinga, wanataka kukuambia wewe utakaa miaka 20. Hata nchi ukienda hata miaka 50 utakufa tu. Ukweli ni kwamba sisi tutakufa. Lakini lazima tukwambie ukweli mahali ukweli iko. Hauwezi kuona nchi kama ni kijiji. Lazima ufuate sheria, kwa sababu hii ni nchi ambayo inaongozwa na sheria. Na hawa wabunge ambao ni vibaraka ambao wameweka mfukoni wanatembea wakisema jina la 1 2 term kila wakati. Sisi kama wananchi tunataka kusikia maneno, sio mambo ya 2 term. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye nataka kufananisha na mtu ambaye ni mwalimu Majisifu katika kitabu cha Kidagaa. Kwa sababu wakati mwalimu Majisifu aliwiba mswada wenyewe akauchapisha kwa jina lake, wakati alituma katika chuo kikuu kwenda kutoa maudhui kuhusu kitabu hicho alishindwa, lakini amekuwa akijigamba kwamba mswada ni wake. Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye ulishindwa uchaguzi na sasa hivi umeshindwa mpaka na kuongoza. Unachofikiria ni kuongoza wapiga kura ndiposa uweze kurudi kwa mamlaka. Na nataka nikuambie hivi, your days in corruption are numbered. Na hizo mambo mnajidai na mambo ya affordable housing, when you take power, hizo nyumba tutakamata wale ambao wamekuwa wakitoa pesa ovyo ovyo na wale kikosi ambayo iko na William Samoei Ruto, we are coming for you. Na mambo ya affordable housing si mbaya, lakini kuna sheria ambayo inafaa kufuatwa. Na rais, kama ulijua na kwamba unajua kutatua mashida shida ambazo wananchi wako nazo, ulikuwa naibu ya rais. Sasa hivi unajifanya kwamba unatembea maeneo ambayo unajifanya serikali ikiwa imesahau kufanyia wale watu maendeleo. Mheshimiwa Rais, nakukumbusha kwamba kulikuwa na kijiji ambacho uongozi ulishindwa, na baada ya uongozi kushindwa, na nakolewa katika riwaya ya mstahiki meya, wakati wanafunzi wa vyuo vikuu wanaandamana katika uongozi mbaya na serikali kuajiri watu ambao wamepita miaka, wanafunzi wanaandamana, kisa baadaye wanakamatwa, wengine wanauawa. Na wenyewe tumeona wakati majezi wamekuwa wakisema you are employing old people, the old generation. Umekuwa ukichukua watu ukirudisha tu kwa vyeo, which was not good. And that is why the sub-chief brother killed Adika, who was a university student. Moses Watonga is a lecturer. 10 kg of opium is being planted in his car. Kama exhibit ya kukamata yeye.
And that's what you are doing now. Now you are working with people who are selling drugs to our children. Mtu kama Joho ni mtu ambaye hafai kuongoza nchi yetu ama hafai kuongoza katika sekta yote ya serikali, lakini imempatia uongozi. Vijana ambao wamesoma going to allow such kind of stupidity, na tutahakikisha kwamba nchi inapatwa na tutachukua njia yote ifuatayo, hata kama itachukua miaka 10, we arrest people. Asanteni sana.
Nyamira ulizoa kura mzuri pale Mr.
Nani huyo?
Matiang'i Okengo. Tunashukuru sana kwa mwanzo mzuri. Umetuletea ushindi mzuri, sisi kama wananchi tumefurahia. Nimeona umeanza pia kupigwa vita, umeanza kuleta stories zingine, propaganda. Wewe usirudi nyuma, lazima ziwe. Wewe endelea kuangalia mbele, endelea kutupigania ili tupate mwangaza kwa wale ambao hawajui mwangaza ni nini. Kitu kingine ambacho ningependa kuzungumzia juu ya Faith Odhiambo. Nimesikia Faith Odhiambo amerudi kwa ile kitu ambacho Ruto alikuwa amempatia. Na ningependa kuzungumzia juu ya Faith. Faith, we respect you. Umesoma, uko na masomo kuliko watu wengine. But the picture you are trying to give out to the society, umetuaibisha kama sisi vijana. Na ningependa kama unatumia akili vizuri, ningependa kukuelezea hivi: wachana na hicho kiti, pigania sisi vile ulikuwa unatupigania. Kwa sababu ukirudi katika huo mrengo mwingine, sisi umetukata mizizi kama vijana. And I'm appealing this to LSK, if possible, kama ameamua kurudi pande ya serikali, LSK, can you impeach this lady with immediate effect? Thank you.
Anapeana amri, nataka apeane amri wenye walikuwa wanapiga Gachagua tear gas kwa kanisa wakamatwe, kwa sababu Murkomen ndio ndiye security, yeye ndiye anaamurisha wana maaskari wafanye kitu yenye wanafanya. Na kuomba wewe Murkomen, umekuwa kwa injili hii miaka 3, wengine wamekuwa kwa miaka mingi, hatujaiona watu wakipigwa tear gas kwa kanisa, hatujaiona watoto wakipigwa tear gas kwa makanisa. Please wewe Murkomen, na kuomba ndugu yangu, na kuomba sana, kama unapenda watoto wako, unapenda watoto wa Kenya, kwa sababu mama anayezaa miezi 9 analia machozi, anayapitia machozi, na wanaenda kuabudu Mungu. Wacheni kurusha tear gas ndani ya kanisa na kuumiza watoto. Afadhali mtu mzima kuliko watoto. Munapata laana, munapata laana Kenya hii, munapata laana mingi sana. Na waomba ya kwamba mwachaneni kupiga tear gas ndani ya kanisa. Heshimu Mungu. Asante sana.
Nimesimama MP. Lakini iliwakilisha eneo bunge la MCS, and out of 5 DCP will win 3. Na hiyo ndio njia ya kwanza tunasema DCP imejaribu. But what I would like to advise Mr. Gachagua, usikufe moyo. Mti ambao uko na matunda mazuri unapigwa mawe. Na ndio maana unaandamwa mpaka kanisani. Unapigwa tear gas. Unafanyia yale ambayo si mazuri. Usirudi nyuma. Sisi kama wananchi, si Githurai peke yake, si Nairobi peke yake, kila mahali tuko na wewe. Na ndio maana utapata DCP Kakamega ilichukua, ukienda Narok ilichukua, ukienda hapa Nairobi ilichukua. Wewe usirudi nyuma. Ile mdomo watu wanapiga eti DCP ni Mount Kenya peke yake, wameshaona mwangaza, na ndio maana hawana amani. Wakilala wakiamuka wanaona tu ni wewe. Kaa kama ndume, kaa kama Raila. Usirudi nyuma, wewe ndio mtetezi wetu, tutasimama na wewe. Mr. Matiang'i.
Mimi ni K2, mtetezi wa Matiang'i, bunge la mwananchi la Githurai main, yani Githurai, bunge la mwananchi number 1 Githurai. Mimi kitu ya kwanza nipongeze wa Kenya, kitu ya pili nipongeze kiongozi wangu Mr. Dr. Okengo Matiang'i, kwa sababu huyo ndugu ndiye anataka kiti ya president 2027. Nimeona wengine wanaongea ongea, Lakini ya kwamba je, ni